الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تجيء الأعمال يوم القيامة، فتجيء الصلاة فتقول: يا ربي أنا الصلاة، فيقول: إنك على خير. فتجيء الصدقة فتقول: يا رب أنا الصدقة، فيقول: إنك على خير. ثم يجيء الصيام فيقول: يا ربي أنا الصيام، فيقول: إنك على خير. ثم تجيء الأعمال على ذلك فيقول: إنك على خير. ثم يجيء الإسلام فيقول: يا ربي أنت السلام وأنا الإسلام، فيقول: إنك على خير، بك اليوم آخذ وبك أعطي. قال الله تعالى في كتابه: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Ipokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, taji'u al-a'mal, zitakuja amal, yauma al-qiyama, siku ya kiyama. Fataji'u sala, sala itakuja. Fatakulu, itasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ana salah, mimi ni sala. Fayaqulu innaki ala khair, Allah atasema wewe uko katika kheri. Fatajiu sadaqa, itakuja sadaqa. Fataqulu ya Rabbi ana sadaqa, mimi ni sadaka. Fayaqulu innaki ala khair, Allah atasema wewe uko katika kheri. Thumma yajiu siyam, kisha itakuja saum. Fayaqulu ya Rabbi ana siyam, mimi ni saumu. Fayaqulu innaka ala khair, Allah atasema wewe uko katika kheri. Thumma tajiu al-a'malu ala dhalik, kisha zitakuja amali nyingine kwa hivyo hivyo. Fayaqulu innaki ala khair, Allah ataziambia amal mko katika kheri. Thumma yajiu al-islam, kisha utakuja Uislamu. Fayaqulu ya Rabbi anta salam wa ana al-islam, wewe ni assalam na mimi ni Uislamu. Fayaqulu innaka ala khair, Allah atawambia Uislamu wewe uko katika kheri. Bika al-yawma akhudhu wa bika u'ti, kwa sababu yako leo ninachukua na kwa sababu yako ninatoa. Ninatoa thawabu, ninatoa rehma zangu, ninatoa jaza yangu kwa sababu yako. Wabika u'ti, na pia kwa sababu yako u'ti, ninatoa. Qala Allahu ta'ala fi kitabih, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Anayetaka usiokuwa Uislamu, dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu haitakubaliwa kwake, na mtu huyo huko akhira ni katika wenye kupata hasara. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadithu Abi Huraira wadhihun, hadithi hii ya Abu Huraira iko wazi, biannahu la yuhtasabu inda Allahi yawma alqiyama illa alislam, hautahisabiwa kwa Allah siku ya kiyama isipokuwa Uislamu. Wama adahu min aladyan fahuwa batilun mardud, usiokuwa Uislamu katika dini nyingine ni batil na ni wenye kukataliwa. Wala yanfa'u sahibahu, dini hiyo nyingine isiyokuwa Uislamu haitamfaa mwenyewe. Mwenye dini nyingine ambayo si Uislamu siku ya kiyama haitamfaa. Ndipo Allah akasema, waman yabtaghi ghaira lislami dina falan yuqbala minhu Wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Qala Sheikh Al-Fawzan, falladhina matu qabla bi'thati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa hum yattabi'una anbiya'ahum fahuwa ala alislam, wale waliokufa kabla ya kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam na huku wanawafuata mitume wao, fahum ala alislam, wao wako juu ya Uislamu. Lakin baada bi'thati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam falaysa alislamu illa ma jaa bihi sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume hakuna isipokuwa Uislamu aliyokuja nao yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falaisa alislamu illa ma jaa bihi sallallahu alaihi wasallam, hakuna Uislamu isipokuwa aliyokuja nao yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, anayetaka dini nyingine isiyo kwa Uislamu haitakubaliwa kwake, sababu dini nyingine zote ni mansukha, zote ni batil. Dini nyingine zote ni batil, ni marduda, isipokuwa dini ya Uislamu. Naam, zilikuwako dini nyingine, hakuna shaka, lakini baada ya kupewa utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile dini nyingine zote ni mansukha, zimefutwa, imebaki dini ya Uislamu peke yake. Wa fi sahih, na hadithi hii ni lazima kuamini hivi, lazima mtu kuamini, asitie akili yake kwamba sala itakuja vipi, kwani sala yazungumza, sadaka itasema vipi, kwani sadaka ina ulimi. Mtu asitie akili yake katika nususi hizi sahiha. Haitakii kutia akili katika nususi sahiha, inatakiwa kutanguliza naql, maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sala itasema, sadaka itasema, saumu itasema. Haitakii mtu kutia akili yake kwamba itakuwaje, itakuwaje, wai. Hakuna cha wai bana, haya ni maneno ya Mtume, ni wahi. Wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa mtu asitie akili yake katika nafsi yoyote, iwe ni Qur'ani, iwe ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa fi sahih an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amal ambayo haiko katika dini yetu, amali hiyo itarudishwa, haikubaliwi. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, rawahu Ahmad. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, wakadhalika hadithu Aisha man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd fa innahu yubayinu annahu la dina illa ma jaa bihi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, hakuna dini yoyote isipokuwa hii aliyoileta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa anna man amila amalan mukhalifan linnabiy sallallahu alayhi wasallam au lam yati bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fahuwa mardud, mwenye kufanya amal ambayo inamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam au hakuileta, kafanya amali ambayo hakuileta Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa mardud, amali hiyo ni yenye kukataliwa, haikubaliwi. Qala falladhi ya'malu ala alyahudiyya au ya'malu ala an-nasraniyya au yuhdithu ashya'a wa bid'an min 'indihi wa ya'malu biha ala annaha qurbat wa ta'at duna dalilin min kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam Fahuwa mardudun ala sahibihi kainan man kan yahudiyan au nasraniyan au mubtadi'an muslima. Anasema falladhi ya'malu ala alyahudiya, ambaye anafanya amali za Kiyahudi, au ya'malu ala nasraniya, au anafanya amal za Kiukristo, au yuhdithu ashyaa, au anazusha mambo, wa bid'an min indihi, anazusha uzushi kutokana na yeye mwenyewe, wa ya'malu biha, anautekeleza uzushi huo au huo Ukristo na Uyahudi, ala annaha qurubat, akitegemea kwamba hizo ni qurubati zinamkurubisha kwa Allah na taat na ni taa, duna dalilin min kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Anafanya hivyo bila dalili yoyote kutoka katika kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fahuwa mardud, amali hiyo ni yenye kurudishwa ala sahibihi kainan man kan, vyovyote yalivyo, awe ni Myahudi au ni Mkristo au ni mzushi Muislamu. Falladhi ya'malu ala alyahudiya au ya'malu ala an-nasraniya, haya mambo wanaoyafanya Mayahudi wanaoyaita ibada, Wakristo wanaita ibada mambo wanaoyafanya, au yuhdithu ashyaa wa bid'an min indihi, au mtu anazusha vitu kutokana na yeye mwenyewe, wa ya'malu biha ala annaha qurubat, anavitekeleza kwamba hivyo ni taa. Qurubat ni kujikurubisha na Allah na ni taat bila dalili yoyote kutoka katika kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu sallam, fahuwa mardudun ala sahibihi. Sababu gani? Sababu dini ni jambo alilolileta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hilo ndio dini na ndilo lifuatwe, lifanywe, ibada zifuatwe na zifanywe zile ibada alizozileta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kama kuna mambo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyafanya, hakuyasema, mambo haya hayamo katika dini, na mtu akifanya hayana maana yoyote, atarudishiwa mwenyewe, hayakubaliwi. Ibada ni nyingi, tunatakiwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada alizozifundisha Mtume sallam, na ni nyingi. Sasa tumezimaliza lini hizi ibada mpaka tukazusha mambo mengine? Hizi ibada alizotuletea Mtume sallam, adhkar, salawat, nafila wa faradhi, hizi tumezimaliza lini mpaka tukazusha mambo mengine ya ibada? Hizi hatujazimaliza. Tumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara, na Allah ametuamrisha tumtaje Allah sana. Nani anemtaja Allah sana katika sisi? Sasa tuwazusha mambo ya bid'a, haya mambo ambayo ametuletea Mtume hatujayakamilisha. Kwa hiyo hawezi kukubaliwa mambo hayo ya bid'a. Hatumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, twashindwa na vyura. Twashindwa na vyura, sauti za vyura. Mtume, zile sauti za vyura ni tasbih. Mtume anasema zile sauti za vyura zile wakilia ni tasbih, wanamtukuza Allah. Nani katika sisi anamtukuza Allah kuanzia asubuhi mpaka sasa? Kuna mtu katika sisi subhanallah mara 10 tu? Nani? Sasa vyura walia mara ngapi tasbihi zao? Mara ngapi? Ru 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 ru, ni tasbih zile. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu, hakuna kitu chochote isipokuwa kinamtukuza Mola wake pamoja na kumsifu, lakini nyinyi hamfahamu tasbihi zao. Kwa hiyo sauti za vyura ni tasbihi. Sasa tumemaliza lini tasbihi mpaka tutazusha mambo mengine ya bid'a ambayo Mtume hakuyaleta? Hayana maana hayo. Qala falislamu faqat Huwa ma jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Uislamu ni yale aliyokuja nayo Mtume sallam peke yake. Faqat huwa ma jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala ta'ala alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wale wanaomfuata mtume ambaye ni ummi, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil, mtume ambaye wanampata ni mwenye kuandikwa kwao katika Taurat na Injil, ameandikwa. Yaamuruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar, mtume anayewaamrisha mema, anayewakataza munkar. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, anayewahalalishia vitu vizuri. Wa yuharrimu alayhimul khaba'ith, na anayewaharamishia vitu vibaya. Wa yadhau anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim, mtume anayewaondoshea uzito wao na zile pingu zilizokuwa kwao. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun, wale waliomwamini wakamtukuza wakamnusuru wakafuata nuru ambayo imeteremshwa pamoja naye, hao ndio wenye kufaulu. Fadalla ala anna alladhina yattabi'una Muhammadan la yattabi'una Muhammadan sallallahu alaihi wasallam la yuflihuna abada wa annahum khasirun. Hii inafahamisha kwamba wale wasiomfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawafaulu milele na kwamba wao ni wenye kupata hasara. Kwa hiyo Uislamu ni Uislamu aliyouleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Ibada, aqida, manhaj, akhlaq, adab ni hizi zilizoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekamilisha kila kitu, hakuna kitu hajakikamilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amefariki tayari amefundisha kila kitu, hakuna kitu ambacho bado ilikuwa hajafundisha aje mtu mwingine aongezee katika dini hiyo, hakuna hiyo. Tunasema ma turika shay'un mimma yuqarribu min aljanna wa yubaidu min annar illa waqad buyyina lakum, halikuachwa lolote ambalo linakukurubishieni na pepo na kukuwekeni mbali na moto isipokuwa tayari mmebainishiwa. Kwa hiyo hakuna haki kwa mtu yoyote kuleta mambo yake akayatia katika Uislamu. Hili pia mtalifanya, hili ni ibada, hili pia mkilifanya mnapata thawabu. Wewe nani? Wewe nani unayeweka mambo ukayatia katika dini? Huna haki hiyo. Hakuna mtu mwenye haki kwamba atie mambo yake, hili sasa itakuwa ni ibada, Kila siku ya Alhamisi mtafanya hivi, kila Jumatatu mtafanya hivi, kila Jumapili. Hakuna haki hiyo. Hakuna hata mtu mmoja mwenye haki hiyo. Haki hiyo haikuwa na masahaba, viumbe bora baada ya mitume. Watakuwa nao hawa sasa hivi wazushi? Haiwezekani. Masahaba hawakuzusha mambo wakayatia wakasema haya yafanyeni haya, hawakufanya hivyo. Yote waliofanya walisema masahaba na yote wameanukuu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakuwa na ijtihadi katika mambo ya ibada kwamba wajitahidi, nifikirie tufanyeni hivi. Hawakufanya hivyo masahaba. Leo wanakuja watu wazushi watia mambo katika dini. Burda, Ihda Sharia, mnajua Ihda Sharia? Ni uzushi mwingine umezushwa huo. Wanasoma Ihda Sharia.
Sasa hakuna haki hiyo, wamepata wapi? Wamepata wapi haki hiyo kwamba mnaweza mkaongeza vitu? Wamepata wapi? Kwa hiyo Uislamu ni aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam peke yake. Babu wujubi listighnai bimutaba'atihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an kulli ma siwahu. Huu ni mlango wa wajibu wa kujitosheleza na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko na kisichokuwa yeye. Anayefuatwa ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huu ni mlango wa wajibu wa kujitosheleza bimutabaatihi sallallahu alaihi wasallam an kulli ma siwa, na kila kisichokuwa yeye. Wa qaulu Allahi ta'ala wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, tumekuteremshia kitabu hali ya kuwa ni chenye kubainisha kila kitu, kitabu chenye kuweka wazi kila kitu. Qala Sheikh Al-Fawzan wanazzalna alayka alkitaba ay alqur'ana was-sunna, tumekuteremshia kitabu, maana ya kitabu ni Quran na hadithi. Walkhitabu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, na khitabu hii anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tumekuteremshia Qur'ani na hadithi. Wa hadha fihi anna alqur'ana kalamu Allahi munazzalun wa laysa makhluqan kama taquluhu aljahmiya. Nasema hii inafahamisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah munazzalun, yenye kuteremshwa, walaysa makhluqan, si yenye kuumbwa kama wanavyosema aljahmiya, ashabu Jahm ibn Safwan. Qur'ani ni maneno ya Allah munazzalun, yenye kuteremshwa kwa Mtume SAW sallam, walaysa makhluqan, si yenye kuumbwa, sababu ni maneno ya Allah, ni maneno ya Allah, vipi itakuwa ni yenye kuumbwa? Ni maneno yake mwenyewe. Idhan fahuwa lam yaqul ma khalaqna laka alkitaba, Allah hakusema hatukukuumbia wewe kitabu, bal qala wanazzalna alayka alkitaba, tumekuteremshia kitabu Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah, hayakuumbwa, sababu ni sifa yake, ni sifa katika sifa zake. Ukisema maneno ya Allah yameumbwa, ni kama ulisema kwamba uso wa Allah umeumbwa, ni kama ulisema uso wa Allah umeumbwa. Sasa umeumbwa na nani? Na ni yeye. Umeumbwa na nani? Na ni sifa yake yeye mwenyewe. Ha? Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah yenye kuteremshwa kwa Mtume SAW sallam, hayakuumbwa maneno ya Allah. Na dalili katika Qur'ani ziko nyingi na hadithi. Wa in ahadun minal mushrikina istajarak faajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Shuf, mpaka asikie maneno ya Allah. Sasa maneno ya Allah haya si kama wanaosema Jahamia kwamba hii ni tafsiri tu ya maneno ya Allah. Wanasema hii Qur'ani tulionayo si maneno ya Allah, hii ni ibara, ni tafsiri ya maneno ya Allah. Sivyo? Ashaira wanasema maneno ya Allah hayana sauti wala hayana herufi wala hayana nini. Si sasa ni vipi sasa? Vipi hayana sauti, hayana herufi? Na hii Qur'ani ni maneno ya nani sasa? Ushaona? Hizi ni akida mbaya. Sasa hayana sauti, Nabii Musa akasikia vipi? Mtume kasikia vipi huo wahi sasa kama haina sauti? Maneno ya Allah hayana sauti. Sasa akasikia vipi mtume maneno ya Allah? Musa akasema na amru Allah, wakallama Allahu Musa taklima. Haya, akazungumza naye vipi kama kasikia vipi sasa haya maneno ya Allah Nabii Musa? Ushafahamu? Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah. Hii Qur'ani ni maneno ya Allah. Hii ni aqida ya sunnati wal jamaa.
Hii ndiyo aqida ya Ahlusunnah wal Jamaa kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, hayakuumbwa. Maneno ya Allah hayakuumbwa, sababu ni sifa katika sifa zake. Sijui mnafahamu? Naam. Kwa hiyo Jahmia wao ndo wanasema Qur'ani imeumbwa. Jahmia, Mu'tazila, wote hao wanasema Qur'ani imeumbwa, ambao ni aqida chafu katika aqida mbaya zilizoko katika baadhi ya watu. Qauluhu tibyana likulli shay, hali ya kuweka wazi kila kitu. Qala fallahu jalla wa ala bayyana fihi ad-dina alladhi yaqbaluhu min ibadihi, Allah amebainisha katika Qur'ani hii dini anayoikubali kwa waja wake. Allah ameibainisha katika Qur'ani hii dini ambayo anaikubali kwa waja wake, wala yakbalu minhum siwa, Allah haikubali kwa waja wake isiyokuwa dini hii. Kama annahu bayyana fihi aidan ad-din alladhi la yaqbaluhu, kama ilivyo kwamba Allah amebainisha pia ndani ya Qur'ani, amebainisha dini ambayo haikubali katika aya ile tuliyoisoma, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Kwa hiyo Allah amebainisha ndani ya Qur'ani dini anayoikubali kwamba ni Uislamu, na pia amebainisha ndani ya Qur'ani dini asiyoikubali ambayo ni ghaira alislam, dini isiyokuwa ya Uislamu Allah haikubali. Qauluhu tibyana likulli shay, hali ya kuwa ni yenye kubainisha kila kitu, min umuri din, katika mambo ya dini. Qur'ani imebainisha kila kitu katika mambo ya dini. Fahamu? Na kama alivyosema Sheikh, alkitaba bimaana alquran was sunna. Kama jambo haliko katika Qur'ani liko katika sunna. Ha? Wale Qur'aniyun, kuna watu ni Qur'aniyun, wanajiita Qur'aniyun, yani hawaamini hadithi. Wao wanasema Qur'ani peke yake ndiyo inaotosha, hawaamini hadithi za Mtume sallam. Kuna watu wanajiita hivyo Qur'aniyun. Wapo mpaka huku kwetu pia wapo. Wanasema wao hawakubali hadithi, wao ni Qur'ani peke yake, kwa sababu ya aya hizi. Wao wanachukua aya hizi, wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay, kwamba Qur'ani imebainisha kila kitu. Sasa hawa tuwauliza waswali vipi hao Qur'aniyun? Kaifa yusalluna salata al-maghrib, salata as-subhi, waswali vipi? Kuna tashahudi katika Qur'ani? Iko wapi tashahudi katika Qur'ani? Attahiyatu lillahi, kuna aya inasema hivyo? Hakuna. Nini? Hadithi. Sasa vipi Qur'ani kwamba inatosha peke yake? Shafahamu? Ni warongo hao wa Qur'aniyun, hawana dalili yoyote, hawana dalili yoyote, basi tu ni ujinga wao tu, ni ujinga. Sababu hakuna mwana wa chuoni hata mmoja anayesema mawazo hayo yao. Sasa unaona kama ni watu wajinga. Kwanza hawana dalili yoyote katika Qur'an na Sunna, hakuna mwana wa chuoni yoyote anayewasapoti. Ni watu wajinga tu, watu wa umu umu, wamo wamo tu humu duniani. Kwa hiyo Qur'ani na Sunna, inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, Mtume anasema mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani pamoja na Qur'ani, Sunna, hadith. Wa hudan wa rahma liqaumin yuqinun, fahuwa huda, Qur'ani ni mwongozo, wa rahmatun lilmu'minin, na Qur'ani ni rehma kwa Waislamu. Amma alladhina la yu'minun falaysa huwa rahmatun lahum, ama wale ambao hawaamini Qur'ani si rehma kwao. Wa innama huwa hujjatun alaihim, isipokuwa Qur'ani ni hoja dhidi yao. Wale wasioamini Qur'ani ambao si Waislamu, Qur'ani ni hoja dhidi yao.
Rawa an-Nasai wa ghayruhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu ra'a fi yadi Umar ibn al-Khattab waraqatan min at-Taurah. Amepokea Imamu An-Nasai na wengine kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume aliona katika mkono wa Umar al-Khattab waraqatan min at-Taurat, yani safha ya Taurat, peji moja ya Taurat ameishika anaisoma. Faqala, Mtume akamwambia, amutahawikuna ya ibn al-Khattab, je, nyinyi mnataka kuanguka katika mashimo ewe Ibn al-Khattab? Laqad ji'tukum biha baydaa naqiya, mimi nimekuleteeni hali ya kuwa ni nyeupe ni safi sheria hii. Laqad ji'tukum biha baydaa naqiya law kana Musa hayya wattaba'tumuhu wataraktumuni dhalaltum, lau angekuwa Musa yuko hai na mkamfuata Musa mkaniwacha mimi, dhalaltum, mngepotea. Lau kana Musa hayyan wattaba'tumuhu wataraktumuni dhalaltum, lau Musa angekuwa hai mkamfuata nyinyi Musa mkaniwacha mimi, la dhalaltum, mngepotea. Dhalaltum. Wa fi riwaya lau kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i, lau Musa angekuwa hai isingejuzu kwake isipokuwa kunifuata mimi. Faqala Umar raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin nabiyya. Umar akasema hivyo, namridhia Allah kwa ndiye Mola peke yake, na kwa Uislamu ndiyo dini pekee, na kwamba Muhammad ndiye mtume. Lau kana Musa hayyan wattaba'tumuhu wataraktumuni dhalaltum. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, yaqulu sallallahu alayhi wasallam li ummatihi, Mtume sallam anawaambia ummati wake, lau kana Musa alayhi salamu hayyan wattaba'tumuhu, lau Musa angekuwa hai, Musa alayhi salatu wassalam angekuwa hai na mkamfuata, maa annahu rasulullahi wa kalimuhu, pamoja na kwamba yeye ni mtume wa Allah na amesemeshwa na Allah, lakin fatratuhu intahat alayhi salatu wassalam, lakini kipindi chake kimemalizika. Kipindi cha Nabii Musa kimemalizika. Falawittaba'tumuhu ba'da bi'ithati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la dhalaltum, lau mngemfuata baada ya Mtume Muhammad kupewa utume mngepotea, mngemfuata Musa. Subhanallah, yudhillun wa hum muttabi'una rasulan. Je, wangepotea na huku wanamfuata mtume ambaye ni Musa? Naam, ndio wangepotea. Lianna hadha rasula qad intahat fatratuhu, mtume huyu Musa kipindi chake kimemalizika. Wajaat fatratu rasulin akhar wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hiki kimekuja kipindi kingine cha mtume mwingine ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunakiri Nabii Musa, tunamkiri, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, lakini kwamba sasa hivi tutumie sheria ya Musa au tutumie sheria ya Isa, la, haijuzu, sababu vipindi vyao vimeshamalizika. Sasa hivi ni kipindi cha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Hatuwezi tukatekeleza tukamfuata Nabii Musa wala Isa wala mwingine, lakini wote ni mitume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Lakini kwamba tufuate wale sasa hivi haijuzu. Walinsanu yaduru maa amri llahi azza wa jalla haithu ma kan, na mtu anazunguka pamoja na amri ya Allah azza wa jalla popote inapokuwa. Mtu anatakiwa azunguki pamoja na amri ya Allah popote inapokuwa amri ya Allah, yeye anazunguka nayo.
Sio kwamba atie fikra yake, mimi naona nifanye hivi. Hakuna kutia fikra katika amri za Allah na mtume wake. Naduru ma'a dalil haithu dar. Fallahu azza wa jalla nasakha ash-shara'i'a as-sabiqa bi shari'ati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah azza wa jalla amefuta sheria zilizopita zilizotangulia, amefuta kwa sheria hii ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fayajibu al-amalu bin-nasikh, kwa lazima sasa hivi kutekeleza hii iliyofuta. Wala yajuzu al-amalu bil-mansukh, haijuzu kutekeleza ile sheria iliyofutwa. Sheria zote zile zilizopita za mitume wengine zimefutwa, sasa ni kutekeleza hii iliyofuta ambayo ni sheria ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yakulu Sheikh Al-Fawzan, falau anna wahidan al-an salla ila baiti al-Maqdis, lau mmoja yoyote hivi sasa akisali anaelekea Baiti al-Maqdis Filistini, waqala Baitul Maqdis qibla, halafu akatoa hoja kwamba Baitul Maqdis ni qibla, wal Kaabatu qibla, na al-Kaaba pia ni qibla, wa kulluha masajid, yote hiyo ni misikiti. Akatoa hoja hiyo. Fa innana naqulu lahu salatuka hadhihi batila la tasihhu, tunamwambia sala yako hiyo unaoelekea Baitul Maqdis, sala yako hiyo ni batila, haisihi. Lianna istiqbala Baitul Maqdis nusikha, kwa sababu kuelekea Baitul Maqdis kumefutwa. Wa umirta biistiqbali al-Kaaba, sasa hivi wewe umeamrishwa uelekee al-Kaaba ukisali. Qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tarwaha fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram. Aya hii imefuta qibla kile cha Baitul Maqdis. Sasa hivi kuswali ni kuelekea al-Kaaba, fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram. Sasa ukielekea Baitul Maqdis ukielekea wapi? Sala haisihi, kwa sababu ile ishafutwa ile ya kuelekea kule. Naam, mwanzo ilikuwa Waislamu wakielekea Baitul Maqdis, lakini ikafutwa kuelekea Baitul Maqdis, ikafutwa ikawa sasa ni kuelekea al-Kaaba ila yaumil qiyama. Kwa hiyo Allah amefuta sheria za mitume waliopita kwa kumleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hawa Mayahudi wa Kristo wa sasa hawana haki ya kuwafuata kina Nabii Isa wala Nabii Musa, hawana haki hiyo. Wajifanyia tu kwa akili zao, lakini hawana haki hiyo, sababu vipindi vya mitume wale vimeshakwisha. Sijui kwa nini hawafuati mitume wengine. Kwani mitume ni hao wawili tu, Nabii Musa na Isa peke yake? Mbona hawamfuati Nabii Ibrahim, wakamfuata Hud, wakamfuata Nabii Lut, sheria zake? Si ni mitume pia? Lakini muda wao umekwisha wale. Hamjafahamu eh? Kwa hiyo hawana haki Mayahudi wa Kristo, hawana haki kuwafuata mitume wale waliopita. Wao walikuwa wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sheria yake imefuta sheria zile zote. Qala Sheikh, fa'alayka an tadura ma'a amri Allah wala tadur ma'a hawaka, jilazimishe kuzunguka pamoja na amri ya Allah, kufuata amri ya Allah, lakini usizunguki pamoja na hawa za nafsi yako. Fa inna shay'a idha nusikha la yajuzu al-amalu bihi, kitu kikishafutwa haijuzu kukitekeleza. Fa inna shay'a idha nusikha la yajuzu al-amalu bihi, kitu kikishafutwa haijuzu kukifanya kitu hicho. Wakadhalika baqiyatu din, vile vile dini zilizobakia. Fala yajuzu li ahadin an yaqula ana a'malu bit-tawrah, Ma anna at-taurata nusikhat, haijuzu, haifai kwa yoyote kusema mimi sasa hivi naitekeleza Taurati, pamoja na kwamba Taurati imeshafutwa, waqad hurrifat, na imebadilishwa. Lakin lau qudira annahu laysa fiha tahrif, lau ingekadiriwa kwamba Taurati iko safi vile vile ilivyoteremshwa kutoka mbinguni, haijabadilishwa, pia fala yajuzu alamalu biha, haifai pia kuitekeleza sasa hivi na kuifuata, liannaha mansukha, kwa sababu imeshafutwa kwa sheria hii ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fattauratu imma muharrafa wa imma mansukha fala yajuzu alamalu biha. Taurat ima imebadilishwa au haijabadilishwa, sababu fala yajuzu alamalu biha, haijuzu, haifai kuitekeleza. Wakadhalika linjil, vile vile Injili ya Isa ni hivyo hivyo, haifai kutekeleza Injili ya Isa sasa hivi kwa sababu tayari imeshafutwa sheria ya Nabii Isa. Wakadhalika linjil imma muharrafun wa imma mansukh wa lam yabqa illa al'amalu bilquran alladhi jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haikubakia hivi sasa kutekeleza isipokuwa Quran, kutekeleza Quran aliyoileta Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wad-dinu lillah wama huwa bil ahwa wash-shahawat war-raghabat. Dini ni ya Allah, dini si ya ahwa za nafsi wala shahawat, matamanio ya watu na raghabat na vitu wanavyopenda watu. Ad-dinu lillah, dini ni ya Allah. Wama huwa bil ahwa washahawati waraghabat, kwamba tutatamani kufanya hivi, twataka hivi. Dini ni ya Allah. Kwa lazima tuzunguke katika amri za Allah, tufuate amri za Allah, tusifuate hawa za nafsi wala shahawat wala raghabat. Qala Sheikh, na'am, law kana Musa hayyan wa huwa afdalu anbiya'i bani Israil wa huwa kalimullah, law kana hayyan waqta bi'thati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ma wasi'ahu illa ittiba'u ar-rasul. Lau Musa angekuwa hai na yeye ndiyo bora wa mitume wa Bani Israil, na yeye ndiye kalimullah aliyesemeshwa na Allah. Lau kana hayyan, lau angekuwa hai wakati alipopewa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isingejuzu kwa Nabii Musa isipokuwa kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yabqa ala shari'atihi, asingebakia katika sheria yake, liannaha nusikhat wantahat, kwa sababu sheria yake imefutwa na imemalizika kipindi chake. Wal amru lillahi jalla fi ulah, amri ni ya Allah jalla fi ulah, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah anafuta analolitaka na kuthibitisha jingine. Wa indahu ummul kitab, na kiko kwake ummul kitab al-lawhul mahfuz. Baada ya Umar kuambiwa hivyo, faqala Umar radhiyallahu anhu, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama nabiyya. Hadha huwa alwajib, huu ndio wajib. Anna al-insana idha tabayyana lahu alhaqu alla yujadila fihi wala yumatil. Hii ndiyo wajibu inavyotakiwa, kwamba mtu akibainikiwa na haki asifanye mujadala wala asichelewe kufuata haki. Anna al-insana idha tabayyana lahu alhaqu alla yujadila fihi wala yumatil.
Mtu akibainikiwa na haki asifanye mujadala wala asichelewe kufuata haki. Fahadha Umar radhiyallahu anhu kana yaduru ma'a alhaqi, alikuwa akizunguka pamoja na haki. Fahuwa dhanna anna hadhihi alwaraqata min at-taurat fiha haqqun fa'ajabathu. Umar alidhania kwamba waraka ule wa Taurati ndani yake mlikuwa na haki, alidhania hivyo. Fa'ajabathu, ukamfurahisha waraka ule. Alidhania kwamba ndani yake kuna haki, ndio ikawa anausoma. Walakin lamma bayyana lahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam hadha albayana iqtana, lakini Mtume sallam alipombainishia bayana hii akakinaika Umar. Faqala raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam nabiyya, nimemridhia Allah kuwa ndiyo Mola, nimeuridhia Uislamu kuwa ndiyo dini pekee, nimemridhia Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiyo mtume wa mwisho. Hadha huwa alwajib, hii ndiyo wajib. Anna al-insana idha tabayyana lahu alhaqu yajibu alayhi almubadaratu ila qabulihi, mtu ikimbainikia haki lazima aharakishe kuikubali. Mtu ikimbainikia haki yajibu alayhi almubadaratu ila qabulihi, ni lazima aharakishe kuikubali. Fa in taakhara an qabulihi, akichelewa kuikubali haki, fahariyun an yazigha qalbuhu, ni wajib, ni hakika kupondoka moyo wake. Moyo wake unapotoka, inakuwa hakubali tena haki. Fahariyun an yazigha qalbuhu, ni wajib au ni hakika moyo wake kupotoka. Kwa mtu anatakiwa akibainikiwa na haki haraka haraka afuate ile haki, kama alivyofanya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Sasa sisi nani kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu? Bali maulama wengi wamefuata sunna hii ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ikimbainikia haki haraka haraka inaifuata haki, kwa sababu ni hatari kukataa haki. Kukataa haki ni kibri, kukataa haki ni kibri. Mtume sallam alipokuwa anabainisha kibir, anaelezea taarifu ya kibri, faqal alkibru bataru lhaqi wa ghamtu nnas, kibri ni kukataa haki na kudharau watu. Hii ndiyo kibri. Kwa unapokataa haki tayari wewe una kibri, na kibri si katika sifa za watu. Kibri ni sifa za Allah, ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, hastahiki yoyote kuwa na kibri. Kwa mtu anapokataa haki ni hatari sana, ni hatari sana kukataa haki. Ukiambiwa jambo hili ni haki, hilo linolalo ni batil, wacha haraka haraka batil, ufuate haki, kwa sababu ukikataa haki hariyun an yazigha qalbuk. Allah subhanahu wa ta'ala, wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, tutageuza nyoyo zao na macho yao kama vile ambavyo hawakuamini mara ya kwanza. Tutazigeuza nyoyo zao na tutawaacha katika upotevu wao, wanahangaika. Jambo la kukataa haki ni jambo la hatari kwa mtu. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Kwa mtu anatakiwa akiambiwa hii ni haki, haraka haraka aikubali, aifuate bila kufanya mujadala, bila kufanya ubishi, haraka haraka awache batil, afuate ile haki. Arrujuu ila alhaqi fadila, wanasema maulama, arrujuu ila alhaqi fadila, si radhila, si udhalilifu kurejea kwenye haki, ni fadhila, ni sunna, ni thawabu. Umekosea, waambiwa hapa umekosea, fanya tarajo, fanya tarajo, urudi kwenye haki. Sheikh Al-Albani rahimahullah katika vitabu vyake, rasaili zake nyingi, anasema hivyo, jambo la kurejea Kurejea kwenye haki, taraju ila alhaq, anahimiza sana. Baadhi ya hadithi Sheikh Albani alidhoofisha akazisahihisha, taraja. Hadithi ya taadhin fi udhuni alwalad, Sheikh Albani hasanahu fi al-Irwa, fi Irwa al-Ghalil, Sheikh Albani hasana hadha alhadith. Halafu akataraja Sheikh Albani asema nilipoangalia nikafuatilia nikaona kumbe hii hadithi ni dhaifu. Kwa hiyo taraja an hukmi at-ta'dhin fi udhuni alwalad, kwamba haikusihi ile hadithi ni dhaifu ya kumwadhinia mtoto. Taraja Sheikh Al-Albani. Hasa ikiwa Sheikh Albani yataraja, fakaifa nahnu, sisi tusipotaraja sisi ni kina nani? Kwamba mtu abaki kwenye batili hivyo hivyo eti waona aibu kutaraja. Wewe waona aibu nini Sheikh? Ni kibri ulichonacho, na wewe wastahiki kibri, wewe hustahiki kibri. Kila mara uenda chooni unafanya nini? Sasa una kibri gani wewe? Mbona watu wa makamasi na vitu vingine vichafu? Kibri hicho cha nini Sheikh? Wewe kubali haki. Kwa hiyo haitakiwi mtu kukataa kataa haki, ni hatari, hatari sana, sababu ni kibri. Na kibri, almutakabbir la yadkhulu aljanna, la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Mtume anasema haingii peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna kitu kidogo tu cha kibri, haingii peponi. Aadhana Allahu wa iyyakum min alkibri. Asli ya kibri ni Iblisi bwana. Asli ya kibri ni Iblis, ndio alioanza kibri hiki baada ya kukataa kumsujudia Nabii Adam sujuda tahiyya. Aba wastakbara wa kana min alkafirin. Kwa mwenye kibri anamuiga nani? Iblis. Kwa jambo la tarajo lipo katika manhaj, maulama yatarajaun. Vipi wewe hutaraja Sheikh? Ha? Kwa hiyo mtu eti aona aibu anakuwa katika batil moja kwa moja, amewacha haki, hajui kama moyo wake sasa ndio haukubali tena haki. Fahariyun an yazigha qalbuhu wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Qala fahadha fihi butlanu ittiba'i ghairi alquran min alkutubi as-sabiqa li'annaha mansukhatun bilquran. Hii kuna kubatilisha kufuata isiyokuwa Qur'ani katika vitabu vilivyotangulia, kwa sababu vitabu vile vimenasikiwa na Qur'ani, vimefutwa na hii Qur'ani, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Babu ma jaa fi al-khuruji an da'wa al-Islam. Huu ni mlango mwingine wa yaliyokuja katika kutoka an da'wa al-Islam, da'wa hii da'wa ya Uislamu, ulingano wa Uislamu, dua ya Uislamu. Babu ma jaa fil khuruji an da'wa al-Islam. Wa qawluhu ta'ala huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, yeye ndiye aliyekuiteni Waislamu huko nyuma. Qala Sheikh Al-Fawzan hadha al-babu fihi anna hunaka man yatasamma bil-Islam walakinahu yakhruju minhu bisababi annahu yartakibu naqidan min nawaqid al-Islam fayadhunnu annahu muslimun wa huwa ghairu muslim. Mlango huu ndani yake kuna wale wanaojiita Uislamu, wale wanaojiita Uislamu, walakinahu yakhruju minhu, lakini huyo anatoka katika Uislamu kwa sababu ya kufanya moja katika vitenguzi vya Uislamu. Mtu anajiita Muislamu lakini kumbe ameshatoka katika Uislamu kwa kufanya kimoja katika vitenguzi vya Uislamu. Fayadhunnu annahu muslimun wa huwa ghairu muslim, anadhania kwamba yeye ni Muislamu kumbe si Muislamu. Mithalu dhalik alladhi yashhadu an la ilaha illa Allah Wa anna Muhammadan rasulullah wa yusalli wa yasumu, hadha muslim, anaikiri kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na anakiri kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, anasali, anafunga, huyu ni Muislamu. Lakinahu idha daa ghaira Allah, lakini huyu akimuomba asiyekuwa Allah, au istaghatha bighairi llah, au alitaka kuokolewa na asiyekuwa Allah, au dhabaha lighairi llah, au alimchinjia asiyekuwa Allah, faqad ashraka billah, huyu amemshirikisha Allah na vitu vingine. Wa kharaja min alislam, na ametoka katika Uislamu. Asali yafunga, lakini amefanya ushirikina, ashatoka katika Uislamu. Hata akisali ni bure sasa huyu. Lianna alislama huwa listislamu lillahi bitauhid, kwa sababu Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha Allah. Alislam huwa listislamu lillahi bitauhid, ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha. Walinqiyadu lahu bitaa, na kumfuata Allah kwa kumtii. Walbaraatu minashirki wa ahlihi, na kuepukana na ushirikina na washirikina. Hadha huwa alislam, huu ndio Uislamu. Sio wasali halafu pale pale uenda kuomba asiyekuwa Allah. Una kitunguri chako hicho wakiomba huko nyumbani, hakuna sala hapo, hakuna sala. La yajtamiu at-tauhid ma'a ash-shirki kama la tajtamiu sunna ma'a al-bid'a. Hii ni vitu viwili havikutani. Haiwezi kuwa mtu ana tauhidi alafu anafanya ushirikina na tauhidi ipo, haibaki hapo tauhidi, ni ushirikina moja kwa moja. Asali akirudi nyumbani kule ana vibuli vyake sijui ya viabudu kama baniani, hakuna swala hapo. Kwa hiyo lianna alislama huwa listislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walbaraatu min ashirki wa ahlihi, hadha huwa alislam. Fa idha amila amalan au qala qawlan au i'taqada i'tiqadan yukhalifu alislam fa innahu la yakunu muslima. Mtu akifanya amal, kitendo, au akasema maneno, au akaitakidi itikadi inayokhalifu Uislamu, fa innahu la yakunu muslima, huyu hawi Muislamu. Walau kana yantasibu ila alislam, hata kama anajinasibisha kwenye Uislamu. Sawa eh? Uislamu si kabila wala kabila, kila utakavyofanya wewe ni kabila yako ni hiyo hiyo. Kama ni Mdigo abaki ni Mdigo, ukiua ukifanyaje ni Mdigo vile vile, ni Mwarabu vile vile. Lakini Uislamu si kabila. Uislamu ukifanya mambo ambayo hayako katika dini, nje watoka. Ukifanya ushirikina humo katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu sio kabila. فإذا عمل عملا أو قال قولا أو اعتقد اعتقادا يخالف الإسلام فإنه لا يكون مسلما ولو كان ينتسب إلى الإسلام. وما أكثر ما يحصل هذا. Asema sana inapatikana jambo hili, mara nyingi yanapatikana haya kwamba mtu anafanya vitendo ambavyo sivyo Uislamu alafu bado anajinasibisha na Uislamu, anasema maneno ya ukafiri alafu bado anajinasibisha na Uislamu. Wama akthara ma yahsulu hadha, wa hadha mimma yajibu ala almuslim an yahdharahu. Hii ni katika mambo ambayo ni lazima Muislamu kuyatahadhari mambo haya, lazima kujitahadhari na mambo haya. Wa an yataallama ma huwa alislamu sahih, na lazima mtu ajifundishe ni upi Uislamu sahihi. Wa ma hiya mubtilatu lislami wa nawaqidhuhu, pia lazima Muislamu ajue Ni vipi, vitu gani vinabatilisha Uislamu, vitu gani vinatengua Uislamu, hata yatajannabaha, ili ajiepushe navyo. Ama idha kana yajhalu hadha fa innahu qad yaqau fihi, ikiwa hajui hivi pengine aidha akaingia katika hivi, wa yakhruju min alislami wa huwa la yashur, na akatoka mtu katika Uislamu na huko hajitambui. Anaweza akatoka hajijui mwenyewe. Kwa sababu gani? Hajui vitenguzi vya Uislamu ni vipi, anajifanyia tu mambo. Yaqulu Allahu jalla wa ala, huwa ijtabakum wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa ala an-nas. Huwa ijtabakum, yeye ndiye aliyekukhitarini nyinyi. Wama jaala alaykum fi ddini min haraj, Allah hakukujalieni uzito wowote katika dini. Wama jaala alaykum fi ddini min haraj, Allah hakukujalieni uzito wowote katika dini. Dini ni nyepesi. Millata abikum Ibrahim, hii ni milla ya baba yenu Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, yeye ndiye amekuiteni nyinyi ni Waislamu huko nyuma na pia sasa hivi. Liyakuna rasulu shahidan alaikum, ili awe mtume ni mwenye kukushuhudilieni. Watakunu shuhada ala nnas, na muwe nyinyi ni mashahidi kwa watu. Ma hiya millatu abina Ibrahim? Hiya tauhid. Ni ipi mila ya baba yetu Ibrahim? Ni tauhid, kumpwekesha Allah, wal ikhlasu lillahi azza wa jalla, na kumtakasia Allah azza wa jalla dini yake, wal bara'atu minashirki wa ahlihi, na kuepukana na ushirikina na washirikina. Hadhihi ya millatu abina Ibrahim, hii ndiyo mila ya baba yetu Ibrahim. At-tauhid wa ikhlasu ad-dini lillah wal bara'atu minashirki wa ahlihi. Wama khalafaha fa innahu kufrun wa shirkun billahi azza wa jalla, iliyokhalif mila hiyo ni ukafiri na kumfanyia ushirikina Allah azza wa jalla. Hadhihi da'watu rusuli kullihim, hii ndiyo dawa ya mitume wote. Hadhihi da'watu rusuli kullihim min awwalihim ila akhirihim, hii ndiyo dawa ya mitume wote kutoka mwanzo wao Nuh mpaka mwisho wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yad'una ila linqiyadi bil ibada wa tarki ibadati ma siwa, mitume wote wanalingania kutekeleza ibada kwa ajili ya Allah na kuacha ibada ya asiyekuwa Allah. Qala ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, tulipeleka katika kila umma mtume tukawaambia mpwekesheni Allah na jiepusheni na taghut. Mataghut kullu ma ubida min dunillah, ndiyo taghut. Kila kilichoabudiwa badali ya Allah ndiyo taghut. Kwa da'watul anbiya war rusul ni hii at-tauhid na kujiepusha na taghut, ma ubida min dunillah. وقال تعالى وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون, hatukupeleka kabla yako mtume yoyote isipokuwa tunampa wahi kwamba la ilaha illa ana fa'budun, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'budun, nipwekesheni. عن الحارث الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: آمركم بخمس الله أمرني بهن. Tumesema na kuamrisheni mambo matano Allah ameniamrisha mambo hayo. Amurukum bi khamsin Allahu amarani bihinna, na kuamrisheni mambo matano Allah ameniamrisha mambo hayo. As-sam'u wat-ta'a, as-sam'u wat-ta'a, kumsikiliza na kumtii kiongozi au kuwasikiliza na kuwatii viongozi. As-sam'u wat-ta'a, kuwasikiliza na kuwatii viongozi. Waljihad, na jihad fi sabilillah. Walhijra, na hijra kugura. Waljamaa, na jamaa, kundi moja la Waislamu. Haya ndiyo mambo matano: as-sam'u wat-ta'a waljihad walhijra waljamaa. Mambo matano ambayo Mtume sallam anatuamrisha na kwamba Allah amemuamrisha mambo hayo. Thumma qala fa innahu man khalafa aljamaa qida shibrin faqad khala'a ribqata alislami min unuqihi illa an yarji. Mwenye kukhalif jamaa, mwenye kuacha jamaa, kundi la Waislamu kiasi cha shibri moja, faqad khala'a ribqata alislami min unuqihi, huyo ameivua kamba ya Uislamu katika shingo yake, illa an yarji, isipokuwa arudi katika lile jamaa. Fa innahu man khalafa aljamaa qida shibrin faqad khala'a ribqata alislami min unuqihi illa an yarji. Mwenye kukhalif akawacha jamaa, kundi moja la Waislamu, qida shibrin, kiasi cha shibri moja, faqad khala'a ribqata alislami min unuqihi, amevua kamba ya Uislamu katika shingo yake, illa an yarji, isipokuwa arejee kule katika ile jamaa. Waman daa bida'wa aljahiliya fa innahu min jutha jahannam, na mwenye kulingana ulingano wa kijahilia yeye ni katika jutha jahannam, ni katika watakaoanguka katika jahannam. Waman daa bida'wa aljahiliya fa innahu min jutha jahannam, atakayelingana ulingano wa kijahilia fa innahu min jutha jahannam, yeye ni katika watakaoanguka waingie katika jahannam. Faqala rajulun ya rasul Allah wa in salla wa sama. Mtu mmoja katika masahaba akamwambia, ya Rasul Allah, hata akisali na akifunga? Qala wa in salla wa sam, hata akisali na akifunga. Fad'u bida'wa Allah alladhi sammakumul muslimina almu'minina ibadallah. Fad'u bida'wa Allah, linganieni ulingano wa Allah ambaye amekuiteni Waislamu waumini, enyi waja wa Allah. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: هذا الحديث فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال آمركم بخمس. Hadithi hii Mtume anasema na kuamrisheni mambo matano. Alula as-sam'u wat-ta'a liwaliyi amri almuslimin, kumsikiliza na kumtii kiongozi wa mambo ya Waislamu. Kumsikiliza na kumtii kiongozi wa mambo ya Waislamu, liannahu la yastaqimu al-amru illa bis-sam'i wat-ta'a liwaliyi amri almuslimin. Mambo hayatakuwa sawa isipokuwa kwa kumsikiliza na kumtii kiongozi wa mambo ya Waislamu. Falmuslimun la yasluhu an yabqaw mutafarriqina mukhtalifin, la budda an yajtami'u wa yatawahhadu, wa la yajtami'una illa ala imam au waliyi amrin. Waislamu hawawezi kubakia mbali mbali, wamefarikiana, mukhtalifin, wenye kukhtalifiana, lazima wawe pamoja. La budda an yajtami'u wa yatawahadu, wawe kitu kimoja. Wala yajtami'una illa ala imam, hawezi kuwa pamoja isipokuwa kwa kiongozi mmoja, wamfuate kiongozi mmoja au walii amrin, au mtawala wa mambo yao mmoja. Iwe kuna kiongozi Waislamu wanamfuata huyo. Wala tahsulu al-imama wa wilayatul amri illa bis-sam'i wat-ta'a, hautapatikana huo uongozi na utawala wa mambo ya Waislamu isipokuwa kwa kumsikiliza na kumtii huyo kiongozi. Lazima Waislamu wamsikilize na wamtii kiongozi wao, lakin fi ghairi al-ma'siyah, wamsikilize wamtii katika isiyokuwa maasiya. Akiamrisha maasiya, hapo hakuna kumsikiliza wala kumtii kiongozi huyo. Naam, kumsikiliza na kumtii katika amri zake ambazo hazipingi Qur'ani na Sunna, hazipingi amri za Allah na mtume wake. Lakini kiongozi akiamrisha amri ambayo inapinga Qur'ani na Sunna, hapo hatumsikilizi wala hatumtii. Tafahamu? Kiongozi akisema leo hakuna kusali salatul isha, misikiti yote ifungwe, hakuna sababu, hakuna sababu, basi tu kaamua hakuna leo Waislamu kusali salatul isha misikitini, kila mtu akasali nyumbani kwake. Hakuna leo, hakuna adhana wala nini, hakuna kusali, misikiti ifungwe, hakuna sababu. Hapo hatutamtii wala hatutamsikiliza. Tutafungua misikiti tusali, atuue humu ndani. Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika Riyadhus Salihin ameweka mfano wa ndevu. Asema kiongozi akisema Waislamu salafiyin wote wanyoe ndevu zao, tutasema hatunyoi, hatukate vichwa, vibaki na ndevu zetu, vichwa vyetu viko nje, viko kando, na ndevu zetu zaning'inia kwenye vichwa, hatunyoi, sababu ni maasi. Kunyoa ndevu ni maasi ya kumwasi Allah. Kama qala sallallahu sallam, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe wakati unamwasi muumbaji. Kwa hiyo kiongozi anasikilizwa na kutiiwa katika isiyokuwa maasi, lakini akiamrisha maasi hakuna kusikilizwa na kutiiwa. Lakini mambo mengine amrishe passport, passport lazima, license, license lazima, ID, ID lazima. Hii si kumwasi Allah. ID ni kumwasi Allah? Si kumwasi Allah. License ni kumwasi Allah? Upeleki gari mpaka uwe na license, lazima license. Waislamu wakatafute license. Huwezi kusema mimi bwana hakuna katika Qur'ani license, hakuna, mimi sikati license, utashikwa, utatiwa ndani. Wala tukutetei sisi, maana wafanya ukhawariji wewe. Huo ni ukhawariji wa kukataa license. Kwa sababu si maasi, si kumwasi Allah license, si kumwasi Allah passport, si kumwasi Allah. Huwezi kusema Uislamu bwana hauna passport bwana. Au usichukue passport kama utakwenda haji wewe. Labda uende kwa miguu utafika. Shafahamu? Kwa hiyo amri ya kiongozi kama si ya kumwasi Allah, ni lazima Waislamu wamtii kiongozi wao, na lazima wasikilize viongozi wao, na kuasi viongozi ni ukhawariji. Kutoka katika taa ya viongozi moja kwa moja ni ukhawariji. Makhawariji wao akida yao kubwa ni kuasi viongozi, ndio akida yao kubwa, na kuwakashifu viongozi ndio akida yao kubwa, ambapo wanakwenda kinyume cha Uislamu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah, mumtii mtume, na hawa wenye kutawalia mambo yenu watiini pia. Sasa makhawariji wana hoja gani? Aya hii iko wazi. Wana hoja gani zaidi ya aya hii? Mtume anasema man ataa al-amira faqad ata'ani wa man asa al-amira faqad asani. Haya, mwenye kumtii kiongozi ndiyo amenitii mimi, mwenye kumwasi kiongozi ameniasi mimi. Mtume akihimiza watu wawatii na kuwasikiliza viongozi wao. Kwa hiyo hii ndiyo akida inayotakiwa kila Muislamu, ndiyo maana inayotakiwa awe nayo kila Muislamu. Hii ndiyo aqidatul muslimin, na hatuiwachi akida hii, hatuiwachi. Waseme watakavyosema makhawariji, hatuiwachi, sababu ndiyo akida ya Uislamu, iko katika Quran na Sunna. Tutaiwacha vipi? Sasa watasema wataka waoga oga masalafi waoga, ndio waoga, tumuogopa Allah na mtume wake.
Manake wapinga jihadi, wapinga jihadi, tupinga jihadi nao ni aya ya Allah hii. Hii ni aya ya Allah, tupinga jihadi vipi? Kumtii kiongozi ni aya ya Allah, kumtii kiongozi ni hadithi ya Mtume. Sasa tupinga jihadi vipi? Wajinga wakubwa wale, hawana akili yote wale, pumbavu wakubwa. Kwa hiyo akida ya kila Muislamu, tena jambo hili maulama wameliweka katika vitabu vya akida, Hili jambo wameliweka katika vitabu vya akida, jambo la kuwatii viongozi na kuwasikiliza viongozi liko katika vitabu vya akida ya Waislamu. Sasa makhawarij wanatuletea mambo ambayo hayamo, bali ni mambo ya kijahilia. Yale mambo ya kikhawarij ya kutoka na kuasi viongozi ni mambo ya kijahilia. Jahilia walikuwa nalo jambo lile la kuasi viongozi, ndio akida yao kubwa ya kijahilia. Sasa badala ya kumfuata Mtume wafuata mambo ya kijahilia yaliyokuwa kabla ya Uislamu. Makhawarij huwa Waislamu. Vipi Muislamu mtamuua Muislamu mwenzako? Kwa hiyo akida hii hatuiwachi, ni akida ya haki. As-sam'u wat-ta'a liwaliyi amri al-muslimin, fayajibu as-sam'u wat-ta'a liwaliyi al-amri, wa illa la yatimmu ijtima'u al-muslimin wala tatawahhadu kalimatuhum. Ni lazima kuwasikiliza, kumsikiliza na kumtii kiongozi, vinginevyo halitatimia jambo la umoja wa Waislamu, wala kalima lao halitakuwa moja, sababu wengine ndio hao hawafuati akida hii. Wala yakunu lahum jamaa yandhauna tahtaha, wala hawatakuwa na kundi moja ambalo wanashiriki katika kundi hilo na wanaingia katika chini ya kundi hilo. Falladhi la yasma'u liwaliyi al-amri wala yuti'u hadha laysa min aljamaa, ambaye hamtii kiongozi, hamsikilizi kiongozi wala hamtii, huyu hayuko katika kundi la Waislamu. Hadha kharaja min aljamaa, huyu ametoka katika kundi moja la Waislamu. Waman kharaja min aljamaa faqad khala'a ribqata alislami min unuqihi, mwenye kutoka katika jamaa huyu amevua kamba ya Waislamu katika shingo yake. Hadha waidun shadid, haya ni makamio makali. Na ndio maana maulama wamekhtalifiana katika hukumu ya hawa makhawarij, je, ni Waislamu au si Waislamu? Kutokana na hadithi hizi maulama wamekhtalifiana, wengine wanasema si Waislamu hao kwa hadithi kama hizi. Faqad khala'a ribqata alislami min unuqihi, anayetoka akawacha jamaa. Yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya. Kwa hadithi hii pia baadhi ya ulama wanasema hao wametoka katika si Waislamu, lakini baadhi ya Waislamu wanasema bado ni Waislamu, bado ni Waislamu, wana akida mbaya tu hawa makhawarij. Sheikh anasema al-amru laysa bihayyin, laysa bilhayyin, jambo lenyewe si jepesi hili. An yanazila al-insanu anil muslimin, mtu kujitenga na kundi la Waislamu si jambo jepesi. Wayatakhallafa anil muslimin bijtihadihi wa ra'yihi, na awache Waislamu wenzake kwa jitihadi yake na maoni yake. Fala budda min alijtimaa, lazima umoja wa Waislamu, min ajli an tatawahada kalimatul muslimin, kwa ajili ya kuwa moja kalima Waislamu la Waislamu, watatimma masalihuhum, na maslahi yao yakamilike, wayakuma amruhum, na jambo lao lisimame. Wahtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote msifarikiane. Lakini wapi Waislamu wanafarikiana wakati Allah ni mmoja, mtume wetu ni mmoja, Waislamu wanafarikiana, hawa hawataki hivi, hawa hawataki hivi. Qur'ani ni hii na hadithi ni hizi, watu hawazitaki aya za Allah, hadithi za mtume. Waislamu hao hawataki mafundisho ya Allah wala mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tunakhtalifiana. Lakini kama watu wafuata Qur'ani na Sunna bifahmi salafi umma, kusingetokea furqa hii, mfarakano huu wa Waislamu. Lakini mpaka ibada Waislamu wamefariki, hizi hizi ibada pia Waislamu wamefarikiana.
Washilia manhaji na aqida. Ibada pia Waislamu wamefarikiana, wengine sunna hawazitaki, wengine hivi. Hasa ndio vipi hivyo? Watu wajiongezea mambo tu kwa akili zao, wajiongezea tu mambo wala hayamo katika dini, wajiongezea. Sasa tutakuwa vipi wamoja hivyo? Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awarudishe wenzetu hawa katika haki, ili Waislamu wawe kitu kimoja. Tunatakiwa tuwaombee Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe hidayah sisi na wao, na awarudishe wao katika haki, awaondoe katika batili ile walionayo. Wallahu